Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa tukiwa hapa studioni kwa kuweza kumalizia nikiwa naye Elizabeth Mishek kama jina linavyokuja katika M-Pesa namba yake. Lakini sasa hivi tunazungumza kuhusiana na masaibu ambayo anapitia watoto wake watatu. Amejaliwa watoto watatu ambao wote wana ulemavu huu wa macho, na kwa hiyo wamekuwa na upofu ambao wameupata wakiwa na ule umri mdogo, mwaka mmoja hivi. Na mzee aliyekuwa naye ama baba ya watoto aliondoka akamwacha mama, na lawama likiwa lawama limezidi. Kwa hiyo kidogo nitawaambia Ayubu akae kidogo, tuamaliza kidogo tu sasa hivi Ayubu, alafu tuache waende wakapumzike. Ayubu ukae kidogo tu Ayubu, alafu tutakuwa tunaenda akiwa anasaidika. Labda pengine kuweza kumalizia tu mama, naona kwamba kina Ayubu pia wamechoka, wamekaa sana. Neno lako la mwisho ni lipi, labda pengine kwa Wakenya, ili nikupe nafasi ukapambana na gurudumu la maisha?
Mimi nikiwa mama watoto, ombi langu nimekuja kuomba Wanakenya, yule atasikia sauti hiyo yangu ya shinda ya kupambana na tabu, mwenye kunguzwa na roho ya utu anisaidie, na nitajaribu nione ni vipi naweza kuendelea nao, ni vipi naweza kuweka biashara kidogo ili nikuwe na kuendelea nao ili wapate nguvu ya tuishi tukiwa wako na hali kama ile inawafaa. Hata ingawa waoni ni wanadamu.
Naam.
Mimi naomba Mungu kila mtu anisaidie tu yule atajisikia kunisaidia. Manake nilijaribu kuuliza nitafanya nini, lakini Mungu alinielekeza na wale majirani tuko nao karibu mpaka nikafika kwenye station, na mimi nashukuru Mungu sana. Sasa kile kinacho nisukuma sana kwa wakati huu ni hiyo nyumba. Nauliza mvua iko karibu, huu ni mwezi wa 10, tunaingia mwezi wa 10 ndio mvua inaingianga. Ndipo kama ni upendo wenu, mnisaidie tu kwa kuwajengea hao watoto nyumba.
Naam. Sawa sawa. Na labda pengine kwa baba, kwa malizia, kwa mzee wa watoto ambaye alikuacha na watoto akiwa anakutizama pale, ungeweza kumpa ushauri gani baba ya Joseph, Ellen na Ayub? Ukiangalia hapa ungemwambia nini?
Mimi ningemwambia mtoto ni mtoto na hakuna mtoto mbaya, wote ni watoto, na kule kuachilia na kuwatupa kama kitu ambacho hakina maana ni kitu kibaya sana.
Naam, bila shaka. Na umemsamehe, huna shida naye, hata kama alikuacha na watoto akakupa jeraha la sikio, umemsamehe.
Nilimsamea kitambo sana, kwa maana nakumbuka mtu ni lazima mtu asamee yule mwingine.
Naam.
Mimi nilimsamea.
Uliweza kumsamehe. Na una nguvu sana, na una ujasiri sana, na una upendo sana. Mungu akupe afya ili uweze kupambana kutimiza ndoto za watoto wako. Lakini cha msingi ningekushauri ni kwamba pia na wewe uende ukapate matibabu, kwa sababu shingo yako ina uvimbe mkubwa tu sana, miguu yako pia vile vile ina uvimbe, na ni muhimu sana ukaangalia shida iko wapi. Na kwa ndugu yangu Joseph Mutuma hapo, mimi naamini pia atasaidika, kwa sababu nimeona kwamba kweli ana kidogo ana tatizo mbali na kutoona, na naamini kwamba atasaidika. Ellen Kangendo, asante sana dadangu Ellen kwa kuja Citizen, na naamini kwamba mtasaidika. Ayub pia vile vile shukran sana kwa kuja. Na Ayub, tumeambiwa kwamba wewe ndio baba sasa wa hii familia na umezidi kulishikilia boma, uzidi kulishikilia boma. Mungu ana sababu zake na Mungu pia vile vile ana miujiza yake.
Na shinda za hao watoto wote, kila mmoja anakuanga na shinda ya masikio, huwa hawasikii vizuri.
Na
Kama Ayubu masikio yake iko ndani kabisa mpaka utoe sauti kubwa ndipo nasikia.
ndio.
Hivi tunaongea yeye hasikii, lakini
Kwa mbali na kutoona pia wana ugumu wa kusikia vizuri kwa wote watatu.
na masikio yalikuja na kuwa na shinda sana.
Ndio maana mmeona ukiongea na ile nilikuwa namkaribia kabisa paka kwenye sikio. Mtazamaji, ni shida nyingine hiyo ambayo amesema mama Elizabeth kwamba mbali na kwamba wana tatizo hilo la kutoona, pia kusikia na kidogo wanakuwa na ugumu wa kusikia paka wakaribie sana karibu na sikio. Asante sana mamangu kwa kuja, na pia vile vile nikuambie pole Na nikwambia asante kwa ujasiri huu wa kuhakikisha kwamba unapambana na watoto wako.
Nishapoa.
Anayesema mwache aseme, wewe tekeleza wajibu wako kama mama, na ipo siku utakaa kando, utabasamu na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya. Asante.
Hakuna lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na mtazamaji, tunamaliza kikao cha siku hii ya leo, na tena niwaambie Wakenya wanatuhitaji. Wewe wazia kama wewe mama ambaye unatizama, ingekuwa wewe ndio umekaa hapa na hawa ndio watoto wako na hii ndio hali yao, hali ingekuwaje? Sidhani kama ungepambana kama jinsi ambavyo Elizabeth amepambana. Tukitembea duniani tusiishi kwa majitapo na maringo. Tumshukuru Mungu kwa pumzi tunayoipata na tuombe Mwenyezi Mungu atulinde sisi, vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Asante.